Mtazamaji, baadhi ya Wakenya waliowasili humu nchini wanalalamika kwamba wamelazimishwa huenda karantini licha ya kufuata sheria na mikakati iliyowekwa na serikali kuhusu wale watakaorejea nchini Kenya, huku ikiwa bado haijabainika ni vipi baadhi yao wamelazimishwa kwenda karantini. Huenda utata ukazuka kuhusu jinsi sheria hizo zinatekelezwa katika uwanja wa ndege wa JKIA.
Mwendo wa saa 5:30 hivi usiku wa tarehe 3 mwezi huu, ndege kutoka Doha, Qatar ilitua kwenye uwanja wa ndege wa JKIA.
Nilikuwa nafanya kazi Qatar, housekeeping. Na kazi yangu iliisha 4 months ago kwa stranded huko kwa sababu ya corona. Nikihope siku moja tarudi nyumbani safe na niwe free.
Asha, ambalo si jina lake, alikuwa na matumaini ya kurejea nyumbani na hivyo basi alijikakamua kutimiza sheria zote zilizotakikana.
Everybody who is coming in must have a COVID-19 free certificate. That means something. That COVID-free 19 certificate with a test taken 96 hours before boarding the plane indicates that during that period that person is negative.
Nimejitahidi mpaka nimepata certificate. Nimepimwa, nika results zikatoka, ikapatikana niko negative. Ilipopatikana niko negative, nikabahatika kupata ticket ya kuja nyumbani.
Cheti chake Asha kinaonyesha kuwa ametimiza malengo hayo, kwani ni cha siku moja kabla ya kupanda ndege kurejea nchini.
Imefika saa 8 usiku, almost saa 8 au saa 9, ndo tunaambiwa tunaenda quarantine. Na unafaa kuchoose, unapewa option.
The risk level within countries, the country has determined which countries then will not be subjected to quarantine once they have entered with a COVID-19 certificate.
Katika orodha ya mataifa ambayo yalikuwa yameorodheshwa kuwa wasafiri hawatalazimika kwenda karantini, taifa la Qatar lilikuwemo. Ni vipi basi yeye na wenzake wakalazimishwa kwenda karantini?
Kwa ndege yetu hakuna mtu tumeambiwa alikuwa na symptoms zozote za corona. Hakuna mtu alikuwa na hizo symptoms. Ukipimwa temperature iko sawa. Ndio maana uko mtu ameruhusiwa kuja Kenya pia. Lakini umefika hapa lazima uingie quarantine. Na quarantine unafaa kulipia. Tutatoa wapi pesa ya kulipia hii quarantine?
Kwa sasa Asha na wenzake huenda wakasalia kwenye hoteli waliopelekwa, wasijue ni vipi wataweza kugharamia bili wanazoitishwa hata baada ya kufuata sheria za Wizara ya Afya. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.